Mwenye ulemavu ambaye hawezi kwenda peke yake kujihudumia kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura, kwenda na mtu mwingine yoyote. Ni kanuni namba 19 ya kanuni za uboreshaji wa daftari la wapiga kura kwamba mtu mwenye changamoto yote za ulemavu ambaye lazima apate msaada wa mtu yote, mtu ambaye kwa kumsaidia maisha yake ya kila siku aweze kwenda kwenye kituo aweze kuandikishwa au kuonyesha taarifa zao. Hivyo mwananchi yote mwenye ulemavu wa aina yote mwenye changamoto anaruhusiwa sasa kwenda na msaidizi wake au mtu ambaye kwa kumsaidia maisha yake ya kila siku kwa harakati zake za maisha kwenda kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura. Katika uandikishaji wa sababu kuna kipengele ambacho kinasema tubainishe aina ya ulemavu, na kipengele hicho kitatumika kwa ajili ya tume kuboresha shughuli zake za uboreshaji na hata uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 katika eneo la watu wenye ulemavu. Wazee wa kimila, wazee maarufu ni wadau muhimu wa uchaguzi kutokana na umri walionao, hekima na busara zao. Tume imekuwa ikishirikiana na wazee wa kimila, wazee wa maarufu katika kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi kujitokeza na kushiriki kwenye michakato ya uchaguzi. Tunawasihi muendelee kutumia nafasi zenu kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha tukiwa hapa mkoani Dar es Salaam. Tumieni ushawishi wenu kubalika kwenye jamii zenu kuwaelimisha wananchi umuhimu wa kujiandikisha. Muwanasihi na kuwashauri viongozi wa vyama vya siasa na watu wengine kutumia mifumo ya kisheria iwapo kutakuwa na changamoto wakati wa zoezi la uboreshaji, ili iweze kutatuliwa kisheria na tume au mamlaka nyingine yote ambao nadhani wanaweza kupata nafuu ambao wanahitaji katika changamoto ambao wameibainisha. Waandishi wa habari katika nchi yote inatakiwa kufanikiwa jambo lote kubwa, kwa mfano swala la uboreshaji. Swala la waandishi wa habari ni muhimu sana. Utoaji wa habari sahihi zilizofanyiwa utafiti, kuhakikiwa, huwezesha jambo kubwa kama uboreshaji kueleweka kwa urahisi kwa wananchi na hivyo kuongeza hamasa ya kuweza kujitokeza na kujiandikisha kwenye vituo vya kuandikisha wapiga kura. Vyombo vya habari ndio vinavyoweza kufikisha kwa wananchi kila linalofanya na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ni kweli tunazungumzia kama vyama vya siasa ndio wadau, lakini hata vyama vya siasa vinasubiri taarifa kutoka vyombo vya habari ili baadaye vije viseme uboreshaji ulikuwa sahihi au kwa sahihi au tumefanikiwa au hatukufanikiwa. Na ni kupitia vyombo vya habari tumeweza kusema sasa baada ya zoezi tumefanikiwa hatujafanikiwa. Vyombo vya habari ndio vinavyoweza kuwa sauti ya kwanza ya kuonesha aina yote ya upotoshaji wa aina yote uliofanywa kwa bahati mbaya au kwa makusudi kuhusu tume yenyewe na zoezi zima la uboreshaji. Vyombo vya habari vinao dhima ya kutoa habari sahihi za kweli na kwa wakati kuhusu zoezi hili. Tunawaomba, tunawanasihi kutumia nafasi na fursa mlizonazo kama waandishi wa habari kuhakikisha kuna kuwepo na taarifa za mara kwa mara za kuelezea kinachoendelea kwenye zoezi hili. Aidha, mnaweza wakati wa kuripoti kama ni kwenye redio au kuripoti au kwenye televisheni, kuanza na maneno kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kajiandikishe sasa kabla hujatoa taarifa yako kwenye chombo chako cha habari au baada ya kutoa taarifa yako. Itahamasisha watu wanaangalia televisheni na kusikia redio waweze kuona umuhimu na kujitokeza kwenye eneo hilo. Inawezekana zikawepo changamoto wakati wa uboreshaji. Tuna vyombo vya habari kuwaelimisha wadau wa uchaguzi kupitia mijadala na majadiliano, malalamiko yao wawasilishe kwa mujibu wa sheria na kanuni za uboreshaji wa daftari la wapiga kura katika maeneo mbalimbali ambayo yameainishwa kwenye sheria hizo. Tume ipo tayari kutoa ufafanuzi wa aina yoyote kwenye chombo chote cha habari, na tuko tayari kwa mkoa wa Dar es Salaam kualikwa kwenye chombo cha habari tuje tuzungumzie swala la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Aidha, pale inapokosekana mtu anatakiwa kutoa taarifa, isitafsiriwe kwamba tume haitaki kutoa taarifa. Kila taasisi na kila chombo kina namna ya kuweza kutoa taarifa, nani atoe taarifa kwa wakati gani na kwa idhini ya nani. Lakini kwa sasa tume tuko huru, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tuko huru, na kwa namna yote na kwa siku yote mkitualika, kwa maana kuhamasisha, tutajitokeza kwenye chombo chote cha habari. Lakini mada ni uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Mada zingine zitajadiliwa wakati wake ukifika. Vyombo vya ulinzi na usalama katika zoezi hili, vyombo mbalimbali vitashiriki. Kwa mfano, jeshi la uhamiaji litashiriki kwa na tumekuwa tukishirikiana nalo. Nashukuru kuhakikisha wale wanaoandikishwa kuwa ni Watanzania, na kwa sababu kifungu namba 17 cha sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani kinatoa fursa kwa vyama vya siasa kuwa kama mawakala, tunaomba jeshi la uhamiaji liweza kukutana na vyama vya siasa vikawahamasisha na kuwahimiza waweke mawakala wanatoka kwenye eneo la uandikishaji, kwa sababu eneo la uandikishaji ni ngazi ya kijiji, mtaa au kitongoji. Sasa wakala wa chama cha siasa akitoka kwenye mtaa husika au kijiji husika au kitongoji husika, ni rahisi sana kutambua kama huyu ni mkazi katika eneo hili na huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania. Kwa hiyo tunaomba vyama vya siasa kushirikiana na jeshi la uhamiaji muweze kuwaweka wananchi wa mawakala ambao ni wazalendo, naweza kusaidia tume kubainisha huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania na sifa za kuandikishwa. Jeshi la polisi pamoja na majukumu mengine kuhakikisha masuala ya usalama katika maeneo yote ya vituo vya uandikishaji wapiga kura vinaendelea.
Jeshi la Magereza na vyuo vya mafunzo kuendelea kutoa ushirikiano kwa tume kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuandikisha wapiga kura ambao ni wafungwa pamoja na wanafunzi waliohukumiwa chini ya miezi 6 na mahabusu katika magereza na vyuo vya mafunzo. Vyombo vingine kuendelea kutoa taarifa kwa tume wakati wa zoezi hili na baada ya zoezi hili ili kuwabainisha wale ambao hawana sifa wasiandikishwe, na kama wamependeza kujiandikisha waweze kuondolewa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Kituo cha huduma kwa mpiga kura, tangu Juni 2024 tume imefungua kituo cha huduma kwa mpiga kura, na unaweza kupiga namba ya bure 0800 11 21 00. Mtanzania yote, mwananchi yote akapiga simu kupata msaada papo kwa hapo, au kama inahitaji muda basi utapewa muda na then utajibiwa. Hoja kwa tuhamasisha wananchi, kama wana changamoto yoyote wapige namba ya bure 08 00 11 21 00. Hitimisho, napenda kutumia nafasi hii kuwaomba wadau wa uchaguzi muendelee kutoa ushirikiano kwa tume katika kutekeleza majukumu yake, na sasa ni uboreshaji wa daftari. Aidha, pale ambapo kutakuwa na changamoto, basi tutumie taratibu zilizoainishwa kwa mujibu wa sheria tu ya, kama ni tume ya Uhuru ya Taifa ya Uchaguzi, kama ni sheria ya uchaguzi wa rais na madiwani au sheria nyingine yote ya nchi hii, ambapo unaweza kupata nafuu kwa changamoto ambayo unaiona. Na vyombo vya habari kuendelea kutoa elimu ya mpiga kura ili wananchi waweze kujitokeza kwa mpiga kura, na tuna vyombo vya habari kuendelea kutoa elimu hiyo ili wananchi wenye sifa wajitokeze kwenda kujiandikisha kwa wapiga kura au kuhamisha taarifa zao au kuboresha taarifa zao. Kujiandikisha kwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba kuwasilisha.
Mbili, nitatoa maelezo mafupi kuhusu hiyo mifumo ya uandikishaji na wataalamu wenzangu wa TEHAMA watawasilisha kwa vitendo namna mifumo hiyo inavyofanya kazi. Wasilisho langu litakuwa na sehemu hizo sita. Tutakwenda kuona historia ya BVR, tutakwenda kuangalia mabadiliko yaliyofanyika, tutaangalia mabadiliko ya vifaa, tutaona maboresho ya mfumo, kisha tutaona hatua za uandikishaji na nitahitimisha. Kama tunavyokumbuka na ilivyotanguliwa kusemwa katika mawasilisho na wasilisho la kwanza na hotuba ya ufunguzi, tulianza kutumia mfumo wa BVR mwaka 2015. Kama tunavyoona picha hapo ya hiyo BVR, ni kwamba vifaa vyote vilivyokuwa katika BVR hii kila kimoja kilikuwa kimejitenga, na ili uweze kufanya kazi basi unapaswa kuviunganisha vifaa vyote. Na Pia BVR hii ilikuwa inatumia programu endeshi ya Windows, lakini uzito imeelezwa kwamba zilikuwa na uzito wa takriban kilo 35, na iliyoboreshwa tutakwenda kuona sasa zina uzito gani na faida yake ni nini ikiwa na uzito mdogo. Lakini pia ilikuwa na changamoto ya upokeaji wa mabadiliko katika mfumo, kwa maana ya kwamba ukibadilisha mfumo unalazimika kufanya mabadiliko katika vifaa vyote. Wale wataalamu wenzangu wa ujenzi wa mifumo wanafahamu kwamba lazima sasa uchukue ile SDK ya kila kifaa ili uweze kufanya mfumo wako uweze kuwasiliana na hivyo vifaa. Mabadiliko yaliyofanyika tunaona sasa katika teknolojia hii tunavyo vifaa vitatu tu muhimu, kwa maana ya kwamba tutakuwa na kishikwambi, alafu tutakuwa na printer na hiyo fingerprint scanner. Tunaona faida yake ni kwamba uzito umepungua, komponenti zote kwa pamoja zinazotengeneza BVR zina uzito wa takriban kilo 18. Lakini pia tunatumia programu endeshi ya Android ambayo naamini kabisa ni programu ambayo inatumika pia kwenye simu za mkononi, ambapo nadhani kila mmoja wetu aliyefika hapa ana simu ya mkononi. Kwa hiyo ni rahisi pia hata katika utoaji wa mafunzo, lakini ni rahisi pia katika watu kuweza kuitumia. Lakini tunaona kuna muunganiko wa vifaa kwamba hicho kishikwambi tunachokiona hapo katika picha kitatumika kama kamera, kitapiga picha, kitatumika kama document scanner kuskani zile nyaraka za mpiga kura ambazo amefika nazo kituoni, kitatumika kama sehemu ya kuchukua saini ya muombaji kama signature pad, lakini kina keyboard kwa ajili ya kuingiza taarifa za mpiga kura anapofika kituoni kwa ajili ya kuboresha taarifa zake. Lakini ni mfumo ambao ni rahisi kupokea mabadiliko yoyote ya kimfumo yanapotokea. Kwa hiyo ni rahisi kwa sisi wataalamu kufanya mabadiliko pale inapohitajika. Faida zake nyingine tayari nimekwisha zisema, lakini pia tumeona kuna urahisi wa kuchaji vifaa. Tumeona ni kifaa kwa maana pale tuna kile kishikwambi, kishikwambi kikiishiwa betri tunachaji kwa power bank. Kwa hiyo ni rahisi katika kupokea chaji na kuhakikisha kwamba lile zoezi pale kituoni halikwami. Lakini ni rahisi katika utoaji wa mafunzo kama nilivyoeleza, ni mfumo wa Android ambapo ni kama simu ya mkononi, na sisi ni mashahidi kwamba wengi tunatumia simu. Lakini ni rahisi katika utumaji wa taarifa. Vifaa hivi vinatuwezesha kuweka line za simu, inaweza ikatuma zile taarifa za uandikishaji kwa maeneo yale yenye mtandao, kwamba anapoandikishwa kama kuna mtandao basi zile taarifa zitakwenda katika mifumo yetu ya kuchakata taarifa. Lakini kama hakuna mtandao wa mawasiliano, basi kile kifaa kitakapo wakati kinasafirishwa kikifika eneo lenye mtandao, basi automatically kinaweza kikatuma zile taarifa kwenda kwenye mifumo yetu ya kuchakata taarifa. Kwa hiyo komponenti zote katika BVR ni kama zinavyoonekana. Tumeona tuna kishikwambi, tuna printer na fingerprint scanner. Lakini zile majukumu yale mengine yote, kamera, kishikwambi hicho hicho ndicho kitakachofanya kazi hiyo. Kutia saini, tutatia saini kwa kutumia kalamu ya kidijitali kama inavyoonekana hapo kupitia kwenye kishikwambi. Lakini kishikwambi hicho pia kitatumika kama kifaa cha kuskani zile nyaraka ambazo mpiga kura atakuwa amejaza pale kituoni. Naomba nizungumzie mabadiliko ya mfumo kama ilivyoelezwa awali kwamba tumefanya maboresho. Kwanza tumefanya maunganisho ya kimfumo kati ya mfumo wa kwetu wa kuandikisha wapiga kura au kuboresha taarifa za wapiga kura na mfumo wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, kwa maana ya kwamba kwa mpiga kura ambaye tayari ana kadi ya NIDA au ana ile namba ya utambulisho wa NIDA, akifika kituoni Akimpa yule mwendesha kifaa cha biometric hatalazimika kuchapa majina yake na taarifa nyingine ambazo zipo Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, bali ataingiza ile namba na itavuta taarifa zake kutoka NIDA na ataendelea na mchakato mwingine ikiwemo kupigwa picha, kuweka saini na kuhakikisha kwamba lile zoezi pale kituoni linakwenda kwa ufanisi. Mabadiliko mengine ya kimfumo tuliyoyafanya, tumejenga mfumo saidizi wa Online Voters Registration System ambao unamwezesha mpiga kura kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake kwa njia ya mtandao. Ni kwa wapiga kura wale ambao tayari wapo kwenye daftari, kwa maana ya kwamba tayari ulikwisha andikishwa labda mwaka 2015 au 2020. Sasa inawezekana unataka kufanya maboresho katika taarifa zako, au unataka kuhama kituo, au unataka kufanya yote kwa pamoja. Kwa hiyo na tumekuja na huo mfumo, kwa maana ya kwamba unachohitaji kuwa nacho ni kwamba uwe na huduma ya internet katika kifaa chako, inaweza ikawa kompyuta, kishikwambi au simu ya mkononi. Kwa hiyo unaweza ukauanzisha ule mchakato na kisha utafika kituoni kwa ajili ya kukamilisha zile hatua chache ili uweze kupewa kadi yako ya kupigia kura. Hiyo ni aina ya kwanza ambayo tunatumia internet, lakini pia tunatumia mfumo wa USSD code, kwa maana ya kwamba kwa wale wenye simu ndogo, lakini hata smartphone pia unaweza kuanzisha huo mchakato, ambapo mpiga kura atabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha atachagua namba 8, baadaye atachagua namba 2 na kisha namba 3. Kishafika hapo ana machaguo manne. Inawezekana anataka kuboresha taarifa zake, kwa maana labda majina yamebadilika, basi huduma namba 1 atafanya hilo. Sehemu ya pili, inawezekana anahama kituo, kwamba amehama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda lingine, basi namba 2 anaweza kufanya hivyo. Lakini namba 3 anaweza kufanya vyote kwa pamoja, kwa maana ya kwamba anaboresha taarifa zake lakini na kuhama kituo. Na sehemu ya 4 ni kuhakiki kituo chake, kwa maana ya kwamba wale, kama ilivyoelezwa Mheshimiwa Mwenyekiti alieleza wakati wa hotuba ya ufunguzi, kwa wale ambao wana kadi zenye jina la Tume ya Uchaguzi na hawajahama kituo, kadi yake haijaharibika wala haijapotea, kwa hiyo anaweza kuhakiki kituo chake ili kufahamu kwamba aliandikishwa katika kituo gani, ili wakati wa uchaguzi basi yeye atakwenda tu kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo option ya 4 itamsaidia mpiga kura kuhakiki hizo. Katika mifumo yetu hii, kama tulivyoeleza, ni kwamba tumetengeneza mfumo ambao tunahakikisha kwamba mpiga kura kituoni asikwame kuandikishwa. Kwa hiyo taarifa zile zote zinazomwezesha mpiga kura kuandikishwa kituoni zipo katika ile BVR. Ni complete set, haihitaji maunganisho yoyote ya kimtandao kutoka mifumo yetu ya kuchakata taarifa ili kuboresha taarifa za mpiga kura. Kwa hiyo tunafanya kazi offline, na ndio maana nimesema kwamba vifaa vyetu vinaruhusu kufanya kazi offline, na kitakapofika eneo ambalo lina mtandao zile taarifa zinasafirishwa. Lakini katika zoezi la kuboresha haihitaji mtandao, kwamba mtandao uwepo ndo umboreshe mpiga kura. Kile ni complete set ya kituo, kwa hiyo mpiga kura anaweza kuandikishwa au kuboresha taarifa zake. Sasa kutokana na hilo ni kwamba upo uwezekano mpiga kura akajiandikisha katika kituo X Manzese, akaenda kituo Y Magomeni, ataandikishwa. Lakini baada ya hapo hizi taarifa zote tunazipeleka kwenye mifumo yetu ya kuchakata taarifa, ambapo tunakwenda kulinganisha alama za vidole, na hiyo itamfanya kuwakamata wale wote ambao wameandikishwa zaidi ya mara moja. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kutoa rai kwetu na sisi tukawasisitiza wapiga kura asijiandikishe wala asijaribu kujiandikisha zaidi ya mara moja. Na changamoto yake ni kwamba, na hasara atakayoipata ni kwamba kama umejiandikisha mara tatu, tutakuondoa katika maeneo yale yote ya mwanzo na kukuacha sehemu moja tu. Lakini pia imeelezwa ni kinyume Cha sheria kama inavyoelezwa. Kwa hiyo na hatua za kisheria kwa huyo mtu aliyefanya hivyo zitachukuliwa pia. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ulikuwa unajaribu mfumo, lakini kituo chako ni kile cha kwanza ulichojiandikisha, tukajikuta tumekuondoa na ukakosa sifa ya kupiga kura. Kwa hiyo tuwasisitize sana wapiga kura wetu wasijaribu kujiandikisha zaidi ya mara moja. Sehemu nyingine ni kwamba matumizi ya fomu za uandikishaji. Fomu namba 1 tunatumia kuandikisha wapiga kura wapya. Fomu namba 5A ni kwa ajili ya kufanya maboresho. Kwa hiyo kama mtu amepoteza, anabadili jina au anahama kituo, atajaziwa fomu namba 5A akifika kituoni. Na fomu namba 5B ni kwa ajili ya kuondoa wale waliopoteza sifa. Imeelezwa wale waliopoteza sifa ni akina nani, basi akifika kituoni, basi aliyepoteza sifa au unakwenda kumtolea mtu taarifa ya yule ambaye amepoteza sifa, basi utajaza fomu namba 5B. Lakini kwa wale wanaoboresha, wanaoanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zao mtandaoni, ile fomu atakuwa ameijaza kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo yeye anapofika kituoni, nimesema ukifika unakamilisha taratibu chache. Ukifika pale kituoni, wewe hujazi fomu, utakwenda moja kwa moja, kwa sababu mfumo wetu utakutumia kumbukumbu namba ambayo utafika nayo kituoni kwa yule mwendesha kifaa cha biometric, na ukimwonyesha basi atakamilisha hizo hatua chache na hautalazimika kujaza zile fomu. Hatua za uandikishaji wa wapiga kura vituoni ni kama inavyoonekana hapo. Tunaona kwamba mpiga kura atafika kituoni, atapanga mstari kwenda kwa mwandishi msaidizi. Akikamilisha zile hatua kwa mwandishi msaidizi, kwa maana ya kwamba kujaza fomu kulingana na uhitaji. Kama ni mpiga kura mpya atajaza fomu namba 1, kama anaboresha taarifa atajaza fomu namba 5A, na kama anakwenda kumwondoa mtu aliyepoteza sifa atajaza fomu namba 5B. Baada ya hapo atakwenda kupanga mstari kwenda kwa mwendesha kifaa cha biometric kwa ajili ya kupigwa picha, kuweka saini na kuprintiwa kadi yake ya kupigia kura. Sasa utaona kwa yule aliyeanzisha mchakato kwa njia ya mtandao, yeye akifika pale kituoni hatapanga mstari kwenda kwa yule mwandishi msaidizi, atakwenda moja kwa moja kwa foleni inayokwenda kwa mwendesha kifaa cha biometric. Akifika pale atatoa kumbukumbu namba yake, atakamilisha zile hatua chache na kuprintiwa kadi yake ya kupigia kura. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwa watakaoanzisha mchakato kwa njia ya mtandao wana faida ya kutokuwa na mstari kwenda kwa mwandishi msaidizi. Mfumo wetu una sehemu kuu tatu. Wenzangu wataalamu wa TEHAMA wataonyesha kwa vitendo hizo sehemu, ambapo kuna sehemu ambayo ni kwa ajili ya kuandikisha mpiga kura mpya, kwa ajili ya kuboresha taarifa na sehemu kwa ajili ya kuwaondoa wale waliopoteza sifa. Na mifumo niliyoieleza, mfumo kwa njia ya mtandao, mfumo wa OVRS na ule wa USSD code, unatoa urahisi kwa maana ya kwamba tumeona kwamba una mchakato wake kwanza ni mfupi, lakini pia unaleta ile hali ya kujihudumia we mwenyewe, kwa maana ya kwamba tunaamini kabisa ukijihudumia we mwenyewe inawezekana usikosee majina wala usikosee taarifa zako na zikawa ni zile ambazo zimekamilika. Kwa hiyo tunahimiza kwa wale ambao tuna hivi vifaa au tuna huduma ya internet, basi tunaweza kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zetu kwa njia ya mtandao. Hatua za kutumia hii mfumo, tumeona kwamba mpiga kura ataingiza taarifa na atatuma zile taarifa tume makao makuu. Yale maombi yanahakikiwa na tume, na kisha mpiga kura anapokea kumbukumbu namba au token ambayo sasa akifika nayo pale kituoni, akimpa yule mwendesha kifaa cha biometric, atavuta taarifa zake na kukamilisha hizo hatua chache. Kwa mpiga kura anayeanzisha mchakato wa kuboresha taarifa kwa njia ya mtandao, atapaswa kutunza ile kumbukumbu namba au token namba.
Lakini kama ataipoteza, kuna namba imetolewa ile ya huduma kwa mpiga kura, anaweza akawapigia akiwaelezea zile taarifa zake, basi wanaweza wakampa ile kumbukumbu namba. Lakini kama hizo hatua zote zimeshindikana, basi mpiga kura afike kituoni kwa ajili ya kuboresha taarifa zake. Hakuna huduma inayoweza kukwama kwa sababu kwamba tu amepoteza ile token number. Lakini mchakato huu, mpiga kura atakayekuwa ameanzisha kwa njia ya mtandao anatarajiwa kupata kumbukumbu namba yake kati ya sekunde 5 mpaka masaa 12. Ikitokea labda kuna changamoto ya kimtandao, kama hukupata, basi unashauriwa kufika kituoni kwa ajili ya kuboresha taarifa zako. Lakini pia huduma hii kwa njia ya mtandao huwa tunaianzisha katika eneo husika siku 2 kabla ya kuanza zoezi na tunaisitisha siku 2 kabla ya kukamilisha zoezi katika eneo husika. Kwa Dar es Salaam tunatarajia kuanza tarehe 17. Kwa hiyo tutaanzisha hii huduma tarehe 15. Sasa hivi ukiingia katika mfumo utaona kwamba unaweza kufanya hivyo kwa mkoa wa Morogoro na baadhi ya maeneo katika halmashauri za mkoa wa Tanga. Kwa hiyo msije mkajaribu mkajikuta mmejihamishia huko. Baada ya maelezo hayo mafupi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaridhia, basi niwakaribishe wataalamu wenzangu wa TEHAMA kwa sehemu ya pili ya wasilisho. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hizo ni kadi za mfano tu. Ndio maana zimeonyesha nadhani upande mmoja tu ni kadi za mfano, hazina signature. Na hiyo kadi zenyewe za kweli, kwa upande wa nyuma kuna saini ya mkurugenzi wa uchaguzi. Endelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa wale ambao wanakuja kuboresha taarifa zao katika kituo cha kuandikisha wapiga kura, pia watajaziwa fomu namba 5A.
61, 61, samahani mheshimiwa, alafu 88.
Tunaomba urudie.
Ni 0756326188.
Kisha baada ya kuandika namba ya simu atabonyeza tume na atapata ujumbe mfupi kwamba ndugu mpiga kura, ombi lako limepokelewa. Kwa sasa sisi tume tutachakata hizo taarifa zake, na kama tulivyoambiwa awali, kuanzia sekunde ya 5 mpaka pengine masaa 24 kulingana na hali za kimtandao, anakuwa ameshapata ujumbe wake.
Message ikifika mnyoshe mkono.
Asante, tutasubiri atakapopata ujumbe, lakini wakati huo nitaomba mruhusu niendelee na upande wa pili kwa yule anayehitaji kuhama kituo. Sasa kwenye kuhama kituo ni tofauti kidogo na kwenye kubadilisha taarifa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kubadilisha taarifa tunahitaji aweke namba ya NIDA, lakini kwenye kuhama kituo anachobadilisha pale ni kituo peke yake, kwamba alikuwa kata X, sasa hizi yuko kata Y. Kwa hiyo pale hatutakuwa na hitaji la kuweka namba ya NIDA. Kwa hiyo tutaanza pia kwa kubonyeza pale click ile kitufe ili tupate requirement zake, na ya kwanza anatakiwa kuweka namba ya mpiga kura kama ilivyokuwa kule awali, lakini pili atapaswa kuweka mwaka wa kuzaliwa, na tatu atapaswa kuweka namba ya simu. Kwa hiyo nitaomba kolamu nyingine itupatie namba ya simu.
0785 72 27 59.
Sasa baada ya kuweka namba ya simu atachagua pale halmashauri kama tulivyoelezwa mwanzo kwamba mfumo wetu huu wa uboreshaji kwa njia ya mtandao.
Kuna mkono, atusomee hiyo message. Imetoka wapi?
Amepata message hapa inasema, ndugu mpiga kura, ombi lako limepokelewa, namba 20, namba 25, namba 25.
Endapo hizo changamoto zitatokea, mmejipangaje kuzitatua? Kwa sababu mwisho wa siku zinaweza zikawa na athari kubwa kwa zoezi. Asante.
Asante sana Charles. Haya, row inayofuata mpe mic. Oh, okay, hapo hapo kwa Charles kumbe. Ndio hiyo hiyo. Haya.
Kwa majina naitwa Perez John Nducha, natokea asasi ya Focus for the Future Generation. Naweza kaa ni oni kutokana na jiografia. Mkiangalia uchaguzi uliopita, uboreshaji wa daftari la kudumu, kulikuwa kuna changamoto ya baadhi ya vituo ambavyo vilikuwa vina watu wengi kuliko vituo vingine. Je, inawezekana kwa kituo ambacho kimeshaandikisha kwa siku 5 na wale waandikishaji wameshaisha, kituo hakina watu wanaokuja kujiandikisha, alafu kituo ambacho kina watu wengi, mashine au vitu vinavyotumika kuandikisha vinaweza vikaenda kituo kingine kusaidia au vinaweza vikafanya kazi kwenye kituo ambapo vimepangiwa?
Asante sana Nducha. Haya, rafiki yangu pale naona mkono amenyosha mpaka anataka kugusa ceiling. Karibu.
Asante mwenyekiti. Mimi naitwa Maduhu William, natokea Legal Human Rights Center. Mimi na mambo mawili. Jambo la kwanza, naitwa Maduhu, yes.
Umesema Maduhu.
Maduhu William kutoka Legal Human Rights Center.
Wewe ni Ngosha eh?
Na mimi ni kocha.
Haya,
Kwa niaba ya chama changu, kwa niaba pia ya kwangu, kuwapeni pole sana kwa kuondokewa na mtumishi mwenzenu ambaye naamini Mwenyezi Mungu atamweka, ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.
Asante.
Mheshimiwa moderator alisema ameshauriwa na nani sijui kwamba tutumie mtindo wa gusa achia, lakini mimi nasema sasa hivi tunakwenda ubaya ubaya ubwela. Mheshimiwa, sisi ombi la pili, sisi ndio wadau wakuu katika mchakato huu wa upigaji kura, sisi vyama vya siasa. Hao wengine wote ni wadau watazamaji. Sisi ndio tunaokwenda kwenye field, hasa kwenye mkoa mpaka ngazi ya chini. Kwa ridhaa yako tunakuomba tupe nafasi kidogo tuseme, ili yale yanayotokea huku ndani uweze kuyajua. Sasa kuhusu
Hebu ndugu mdau, nadhani twende na maelekezo niliyokwisha kuyatoa. Nilitoa tahadhari hapa kwamba ninyi tukiwapa mic kwa kweli, alafu na mambo ya uchaguzi ni mapana mno, na nimewaambia kuna ile kwenye ratiba haijaandikwa. Kwa hiyo pamoja kwamba kwenye ratiba inaonekana tunamaliza saa 7 mpaka saa 8 mchana ndio chakula, lakini bado kuna kazi nyingine hapa haijaandikwa. Labda ukitaka kuniambia kwamba umekubaliana na wajumbe wote kwamba ile nyingine niliyosema mambo ya kiutawala isiwepo,
hiyo ndio ajenda muhimu sana hiyo.
unasemaje? Kama ni ajenda muhimu, basi hebu tujikite haya mambo mengine nataka kuyatoa nje ya mada hizi, labda baadaye tukiona tuna dakika chache tunaweza kupata dakika 10,
Ajenda sasa inshallah.
dakika 5, sio 10.
Inshallah.
Haya,
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la vyama vya siasa kutoingilia mchakato wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ngazi ya kiutawala, ngazi za mitaa, kata, wilaya hadi mkoa, mjumbe ama mwenyekiti wa CCM ambaye ndiye anaongoza serikali ni wajumbe halali wa vikao vya kamati ya ulinzi na usalama. Sisi katika ngazi ya uboreshaji wa daftari, wao katika ile kamati ya ulinzi na usalama ndio wanaingia. Wahenga wana misemo yao kwamba kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Nadhani mzee Mapuli ananielewa. Sasa sisi tunapotaka kuingilia au kuja kusaidia tume mchakato, yule mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye yuko kwenye kamati ya ulinzi na usalama ndiye huwa anasababisha vurugu ndani ya eneo hili. Hapo tunaomba mtusaidie kwa sisi wengine tusiokuwa na baba na mama, tunafanyaje hapo? Pili, kuhusu swala la wale ambao wamefariki, ninyi kupata taarifa sahihi, mna mawasiliano na taasisi inayohusika na vizazi na vifo? Kwa sababu kuna uwezekano tunaona kuna mwanya mkubwa wa wenzetu kutumia mianya hiyo kuweka majina bandia ambayo wengine wameshakufa, kwa sababu taasisi ya vizazi na vifo ndiyo mngekuwa mnapata taarifa sahihi. Naomba niishie hapo.
asante sana. Haya,
Nianze kwa kutoa pole kwako, lakini kwa tume nzima kwa kumpoteza mmoja wa mjumbe kwenye tume yetu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti litajikita kwenye mada aliyoiwasilisha Mheshimiwa Mkurugenzi wa Uchaguzi, kile kipengele namba 1 ambacho kinahusiana na watu wasio na sifa ya kuandikishwa. Pale namba 1 anaposema mtu ambaye yuko chini ya utii wa kiapo cha nchi nyingine tofauti na Tanzania. Nilikuwa naomba tu ufafanuzi kwamba kama ikitokea mtu ana uraia pacha, kama atakuwepo, je, ndo anaguswa na hiki kipengele kwamba wana utii wa nchi mbili tofauti au ni mtu wa aina gani? Nilikuwa naomba ufafanuzi hapo Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante.
Asante. Uraia pacha una maana gani? Uraia pacha ipo hiyo nchini kwetu? Mpe mic. Yaani aseme mimi ni Mtanzania kwa mfano na Marekani.
Exactly. Kama ikitokea mtu wa namna hiyo ndo anaguswa na hiki kipengele au ni watu wa aina gani?
Haya, utapata jibu. Kuna mkono pale nyuma.
Asante mwenyekiti, kwa majina naitwa Hafidh Kombe, ninatokea halmashauri ya Dar es Salaam.
Naomba nijibu swali la Bwana Shiganda kama nakosea George, pamoja na swali la Bwana Hashim kwa pamoja kuhusu wanafunzi walioko vyuoni na shuleni akiwa na umri wa miaka 18 ataandikishwa popote pale alipo. Kwa wanafunzi walioko vyuoni, walioko shuleni kama na miaka 18 na kuendelea au watakotimiza umri huo, tarehe ya kupiga kura wanaruhusiwa kuandikishwa kuwa wapiga kura. Sasa kama tarehe ya uchaguzi itaonekana wamefunga, kuna kifungu namba 42 kifungu cha pili cha sheria ya Tume Huru cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Wabunge na Madiwani kinasema hawa wataomba kupata ridhaa kupiga kura moja moja Mheshimiwa Rais popote atakapokuwepo. Na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 5 ibara ndogo ya 3 C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Bunge linatunga sheria kuwezesha mtu ambaye amejiandikisha tofauti na apige kura tofauti na eneo aliyojiandikisha. Kwa hiyo watapata fursa kuja kupiga kura moja kwa Mheshimiwa Rais maeneo ambayo hawatakuwepo. Kwa wanafunzi wote walioko vyuo vioni na walioko shule za sekondari wenye umri wa miaka 18 au watakotimiza umri huo sio kupiga kura, waruhusiwa kupiga kura katika eneo, wataruhusiwa kuandikishwa kuwa wapiga kura. Na ni swala la hamasa kwa vijana, mojawapo ni mitandao kama hii na kuna mitandao ya kijamii. Tume kwa sasa mtandao wetu unarushwa live kwenye YouTube. Ukiingia Uchaguzi TV utaona tuko live tangu asubuhi. Tunakwenda live mambo yetu siku hizi. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii tume tupo kule. Kwa vijana pia wako kule wanafuatilia. Lakini pili, tunazo asasi ambazo zilishaomba kibali na kupewa kibali cha kutoa elimu ya kupiga kura. Kwa mkoa wa Dar es Salaam ziko asasi 23. Katika asasi hizo taasisi 7 zinahusu masuala ya vijana peke yao. Yaani ziliomba na kupewa kibali kutoa hamasa kwa upande wa vijana. Na kama mtu ambaye kwa sasa hayupo wakati zoezi la kuandikisha wapiga kura linaendelea yuko nje ya nchi, tume kama nilivyosema imepewa ridhaa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili, baada ya uchaguzi mkuu mmoja kukamilika na kabla ya uteuzi wa uchaguzi unaofuata. Sasa kabla ya uteuzi wa uchaguzi unaofuata, sasa tume inaboresha awamu ya kwanza. Imejipanga mwezi wa 3 kuboresha awamu ya pili. Sasa akikosa safari hii pengine atakuja mwezi wa 5. Akikosa mwezi wa 5 basi itakuwa imekwisha, kwa sababu uboreshaji una sifa kwa mujibu wa sheria. Lazima kuwepo kwenye kituo, lazima kuwepo mawakala na taratibu zingine ziweze kuzingatiwa. Hatuandikishi kila mwaka kama taasisi zingine ambazo zimekuwa zikifanya kuweza kuandikisha. Ndugu yangu wa AAFP, kama mtu amepoteza kadi na yuko mkoa mwingine, sasa huyu mtu ana sifa za kuwa mkazi katika eneo lile pale alipokwenda, amekwenda kutembea, amekuwa mkazi wa kawaida katika eneo lile. Kama ni mkazi wa kawaida, kifungu namba 3 tumetoa tafsiri maana ya mkazi wa kawaida ni mtu ambaye anaishi kwa muda mfupi, muda mrefu katika eneo lile na shughuli zake za kawaida anafanya katika eneo lile, anaweza kuruhusiwa kwenda pale kwenye kituo kuboresha taarifa zake kutoka alipokuwa awe pale aweze kupiga kura zote za atakazokuwa pale, maana ya diwani, mbunge pamoja na rais. Bwana Nasoro, kama nimekupata, sifa tunachosema ni mtu aliyehukumiwa chini ya miezi 6 gerezani. Hata kule Zanzibar wenyewe hawaiti gereza, wanaita chuo. Kwa hiyo ni sawa. Kwa hiyo mtu alifungwa zaidi ya miezi 6 gerezani akiwa chuo cha mafunzo anaitwa mwanafunzi, akiwa anaitwa mfungwa, hapewi fursa kuandikishwa kwa mpiga kura na kupoteza sifa kama ameandikishwa. Lakini akifungwa gerezani chini ya miezi 6 akiwa chuo cha mafunzo anaitwa mwanafunzi, atapewa fursa, na akiwa anaitwa mfungwa kwenye magereza anapewa kupata sifa za kuandikishwa kuwa mpiga kura katika eneo hilo. Ndugu yangu Makua, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu ni mdau wangu, mimi ni mjumbe wake wa bodi ya tendaji ya Ubaya Ubwela. Kwa hiyo mimi ni bosi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyama vya siasa vinapewa haki sawa. Nimwambie hivi, kamati ya ulinzi na usalama haingilizi majukumu ya tume ya uchaguzi. Kamati ya ulinzi na usalama haipangi kalenda za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume inachofanya ni kwenda kufanya courtesy call kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tuko mkoani kwako, tunaendelea na shughuli zetu kama zilivyokuwepo. Hakuna mkoa hata mmoja katika mikoa 30 ambayo tume imepita mtu anaweza akasimama akasema kamati ya ulinzi na usalama iliingilia shughuli zile. Tukiona kuna dalili hizo tunamwambia mhusika, sio kazi yako, ni kazi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo neno halipo, haijawahi kutokea. Nadhani wakuu tunafahamiana vizuri, haijawahi kutokea, na nikuhakikishie tume iko imara, inatekeleza majukumu yake kama kawaida. Ndio maana unajua kusikia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, katibu tawala mkoa, katibu tawala wa mkoa wa wilaya anakwenda kuelekeza shughuli za tume zifanyikeje? Hapana. Ukiona tume iko pale ni kwenda tu kumsalimia, tuko hapa, ni gavana wa mkoa ajue sisi tuko hapa, sio wavamizi. Sasa tunataka appointment ya mkuu wa mkoa, kwa hiyo tuko Dar es Salaam, lakini tuendelee na majukumu yake kama kawaida na hayaingilii na nini lolote ile.
Lolote isipokuwa unajazia fomu yetu namba 5 kama kiapo cha kutoa taarifa sahihi. Ukitoa taarifa za uongo, kama sikosei, ni kifungu namba 116 kitakuadhibu kutoa taarifa za uongo ikithibitika. Kwa umekuwa kipingamizi, umeweka taarifa sio sahihi, unaadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo labda huyu ni mtu ambaye anakwenda kuboresha taarifa. Sasa anasema kwa nini sasa kama tunachukua taarifa za NIDA, kwa nini tusichukue na picha yake moja kwa moja tuingiza kwenye daftari ya NIDA? Nadhani hili hebu tolee ufafanuzi kidogo.
Asante mkurugenzi. Ni kwamba kwanza anayekwenda kuboresha taarifa tayari taarifa zake tunazo, hata hiyo picha tunakuwa tunayo. Kwa hiyo ni option ya yeye kuitaka ile picha, kama anataka iendelee kuwepo au anapiga picha nyingine, ni option. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hatuna haja hata ya kuchukua NIDA kwa sababu sisi tayari ile picha tunayo katika kanzidata ya tume. Asante.
Nakushukuru sana mkurugenzi wa daftari na TEHAMA. Nikienda kwa Bwana Michael wa Star TV, ni kweli tume tuna ushirikiano mkubwa sana vyombo vya habari vyote vya binafsi na vya serikali. Tumeanza zoezi hili Julai 20, tume imefanya tangu Julai 20 mpaka leo Machi 5, 2025, hakuna mwandishi wa habari aliyezuiliwa na tume kutekeleza majukumu yake kwenye chumba cha kuandikisha wapiga kura kama akifuata taratibu. Kanuni ya 19 ya kanuni za uboreshaji wa daftari imeorodhesha watu wanatakiwa kuwa kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura, lakini mwisho ikasema na mtu mwingine yote kama atakavyoidhiniwa na tume. Ukienda kwa afisa mwandikishaji atimiza majukumu kwa niaba ya tume, atakupa kibali kwenda kwenye kituo cha kuandikisha mpiga kura. Kila jambo lina utaratibu wake. Kwa kama una haja kwenda kuangalia kuripoti, endelea kwenye kituo cha kuandikisha mpiga kura, nenda kwa afisa mwandikishaji, jitambulishe kutoka Star TV au chombo cha habari, pia utapata fursa ya kuweza kupata kibali cha kwenda kwenye chombo, kwenda kwenye eneo lile kuweza kuripoti yanayoendelea. Na hii inajulikana mpaka kwa maafisa waandikishaji. Sasa usiende kwa kituo, kituo atakufukuza kwa sababu hana ridhaa ya kutoa kibali wewe uingie kwenye kituo. Kibali cha wewe utakwenda kwa afisa mwandikishaji ngazi ya jimbo au afisa mwandikishaji msaidizi kama akipata kibali kutoka kwa afisa mwandikishaji ngazi ya jimbo. Kuna swala la kusema wanajiandikisha ili iweje? Haijaathiri kwa kweli, na tunakwenda vizuri sana. Kwa sasa tuko Morogoro, nadhani unaona nyomi iliyoko kwenye vituo. Watu wanajua kwamba uchaguzi utakuwepo kwa mujibu wa ibara ya 62 kama sikosei, na ibara ya 42 na kifungu cha 28 cha sheria ya tume sheria ya uchaguzi wa na madiwani, na kifungu cha 39 cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa mamlaka za wilaya, sura 220 na 287, na kifungu nadhani kama cha 39 cha sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji, sura namba 288 kimeweka taratibu nzima za uchaguzi. Kwa hiyo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haijaathirika na kauli yoyote ya mtu kwenda kuandikisha kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura. Tunaendelea vizuri na kweli mwitikio ni mkubwa sana. Nadhani nyinyi ni ripota, nendeni mkatembee, na hapa Dar es Salaam tutashuhudia mwitikio utakavyokuwa mkubwa. Na nijibu swala la ACP Bahati, mtu kuwa na kiapo cha nchi nyingine ni Mtanzania na hana, sio raia pacha kwa sababu hajaomba uraia. Ni Mtanzania na hasa ni watu wa vyombo kama yeye. Tunaambia ni afisa wetu wa polisi, lakini kumbe anatoa taarifa zetu kwenda nchi nyingine. Alikula kiapo kwamba pamoja na kuwa ni Mtanzania, lakini bado anapeleka taarifa zetu kwenye nchi ile. Kwa maana unaweza kusema ni msaliti. Ikigundulika basi anaondolewa kwenye eneo hilo. Bwana Hashim, swali lako la kwanza nimelijibu. Ndio swali la pili kwamba ni lini mtu tunahesabu tarehe ipi ya kupiga kura, tarehe ya tume iliyotangaza. Mathalani mtu atatimiza miaka 18 tarehe 30 mwezi wa 12. Tume imeseti tarehe ya kupiga kura mathalan imeseti tarehe 29 mwezi wa 12. Huyu mtu hajatimiza 18 kwa mujibu wa tarehe ya tume. Kwa hiyo hataonekana kwenye daftari na hatapiga kura. Kwa tarehe inayotumika ni tarehe ya tume, sio tarehe ya kila mtu kuzaliwa. Unashindwa kuseti tarehe. Tarehe inayotumika ni tarehe imewekwa na tume. Kama imesema tarehe 12 mwezi wa 12 ndio siku ya uchaguzi. Kwa hiyo yeyote alizaliwa tarehe 13 hatapiga kura kwa sababu atakayezaliwa tarehe 13 atakuwa no, na akizaliwa chini hapa atakuwa hana sifa kwa sababu atakuwa amepoteza sifa za kuwa na umri kamili. Kwa hiyo ule umri ukifika tarehe 12 basi utakuwa na sifa wewe ya kuandikishwa kuwa mpiga kura. Zaidi hapo, chini hapo utakuwa hujatimiza umri. Tukifanya uboreshaji tarehe 12 na wewe umri wako hujatimiza miaka 18, utakosa sifa za kuandikishwa kwa mpiga kura na kuwa mpiga kura. Kwa hiyo umri ambao unahesabiwa hapa ni tarehe ambayo tume imeipanga. Kwa kama umefikisha tarehe hiyo utakuwa mpiga kura, lakini kama hujafikisha tarehe hiyo, hata kama umezaliwa mwaka huo ambao ni miaka 18 kwa kutaja, lakini si kwa tarehe, hautaruhusiwa kupiga
Hivyo ndani ya jiji ofisi zao. Lakini mkuu wa mkoa ni mkuu wa mkoa in general, sio wa jiji. Na hapa umeona kwenye utambulisho kuna wengine wanajiita wana nafasi ya jiji, alafu wakati huo huo wana nafasi kwenye mkoa. Sisi wengine tunabaguliwa kwenye vikao hata vya RCC. Sasa nyinyi tume, kwanza tunawashukuru sana. Leo tutashirikiana vipi hawa watu wanaotubagua sisi wengine kwamba hatuko kwenye jiji, lakini mkuu wetu wa mkoa ni huyu mmoja. Sasa kama kuna mwakilishi, hilo naomba nyinyi hamtajibu. Tunaomba yeye kama katibu tawala, kama anasema
Sasa ndugu yangu
haya, asante. Ujumbe umefika.
hilo wewe mwenyewe ulisema kwamba unadhania kwamba sio mahali pake. Sasa hapa ni RCC. Tume itajibu mambo ya RCC kweli?
Kwenye tume mmezungumza kwamba mkuu wa mkoa, kuna mkurugenzi katika ufafanuzi, amesema mikoa yote ataona mkuu wa mkoa. Sisi tunachotaka sio kulalamika, tunachotaka ushirikiano na mkuu wa mkoa, kwamba hapa anapotutambua kama viongozi wa mkoa, kama mlivyotambua, na yeye atambue kwamba kuna vyama vya siasa viko ndani ya mkoa wake, kwa sababu anapotubagua maana yake kuna hatari tutaleta malalamiko kwenu. Tukienda hapa ambia nyinyi si hatuwajui, na hilo liwahi kutokea mwaka fulani.
Asante, dakika zako tatu zitakuwa zimeisha. Tunapokea sifa, tunapokea pongezi ambazo umetupa tume, lakini hilo la RCC na mkuu wa mkoa kwa kweli nadhani kwa sababu hayupo mkuu wa mkoa hapa. Mkurugenzi, karibu dakika si zaidi ya 2 kujibu lile linalotuhusu, dakika si zaidi ya 2. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Niliposema wazee wa kimila na wazee maarufu, nilikuwa naomba mkahamasishe huko huko kwenye chama, utahamasisha nafuu wanapata wazee ni kwenye vituo. Ukiwa na level ya wazee utapata nafuu kwenye kuandikishwa kwanza kule kwenye kituo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitaja kwa sababu ni miongoni mwa makundi ambayo tumealika hapa. Sasa imekuja kwa level ya siasa, singekuja level ya siasa ingekuwa ile upande wa wazee. Lakini tunafanya kazi moja kuhamasisha kwa ajili ya wananchi wetu waweze kujitokeza na kupiga kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante.
Asante sana kwa majibu mazuri, na nyinyi mmeshasema kwamba wewe na Ubaya Ubwela mna mahusiano. Wakati wa chakula muendeleze hii discussion. Asante sana ndugu washiriki. Sasa kwa ratiba inaonyesha kwamba ni sehemu ya kufunga. Baada ya majadiliano, maswali na majibu, ni sehemu ya kufunga. Namkaribisha makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi atusaidie kufunga. Karibu.
Kando, ratibu wa uandikishaji wa mkoa, wadau wa uchaguzi, watendaji wa tume, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona sauti iko ndogo sana. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ehe, sawa sawa. Ndugu wadau, kwanza kabisa napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa kutuwezesha kufikia muda huu katika ratiba yetu ya leo. Kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, nawashukuru sana kwa ushiriki wenu mzuri. Pili, Na kwa kipekee kabisa natumia fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa jinsi mlivyoshiriki kwenye kutoa maoni na kuuliza maswali mbalimbali ya kutaka kupata ufafanuzi kuhusu zoezi lililopo mbele yetu la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu wadau, Tume imeyapokea maoni yenu na itayafanyia kazi kwa lengo la kuboresha zaidi utekelezaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari kwa kuzingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya vipengele vya sheria hiyo vilivyohusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ndugu wadau, kama mlivyojulishwa awali kwenye hotuba ya ufunguzi, lengo la mkutano huu lilikuwa ni kupashana habari kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Hivyo ni wazi kwamba lengo la mkutano limetimia na sasa ni wajibu wa kila mmoja wetu kutumia nafasi yake kwenye jamii kuhakikisha kuwa wananchi wanahamasika na wanajitokeza kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hili. Ndugu wadau, Tume ina imani kubwa na nyinyi wadau wa uchaguzi kutokana na ushawishi mkubwa mlionao kwenye jamii zenu, na ni matarajio ya Tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kufikisha taarifa na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi. Ndugu wadau, kwenye mkutano huu zimewasilishwa mada mbalimbali ambazo zinaeleza utaratibu wa utekelezaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Kubwa tunalojifunza hapa ni ukweli kwamba zoezi hili linatekelezwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na maelekezo ya Tume. Hivyo napenda kuwaomba wadau wa uchaguzi kwa umoja wenu kuzingatia katiba, sheria ya uchaguzi, kanuni ya uboreshaji wa daftari na maelekezo ya Tume kuhusu zoezi la uboreshaji wa daftari. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Ndugu wadau, kwa kumalizia, ningependa sote tufahamu kuwa hamasa kubwa ya wananchi kushiriki zoezi la uboreshaji na baadaye uchaguzi itachangiwa na ushirikiano mkubwa zaidi kutoka kwenu kwa kuwafikishia ujumbe huu wananchi. Hivyo natoa rai kwenu muwaelimishe wananchi wajue kwamba kujiandikisha au kuboresha taarifa ndiyo njia pekee ya kuwawezesha kushiriki kuwachagua viongozi wanaowapenda utakapofika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndugu wadau, nahitimisha kwa kuwakumbusha kauli mbiu ya zoezi hili la uboreshaji wa daftari ambayo inasema kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka rasmi kuwa mkutano wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wadau wa uchaguzi sasa umefungwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndivyo Tunavyohitimisha matangazo haya ya moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu wa Ubungo Plaza hapa jijini Dar es Salaam, ambako mkutano wa tume na wadau wake wa uchaguzi wamekutana hapa ili kuweza kuhabarishana kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji huu ambao unaanza tarehe 17 mwezi huu wa tatu na utakamilika tarehe 23 mwezi huu wa tatu 2025 katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba huu ni mzunguko wa 13 kati ya mizunguko 13 ambayo ilipangwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya kwanza. Nikutakia kila la kheri na endelea kutazama Uchaguzi TV. Mimi ni Shafiru Makosa kwa niaba ya jopo zima la wana Uchaguzi TV, endelea kutufuatilia. Asante na kwaheri.